Kuomba ya kwamba hawa wananchi ambao wanateseka kutokana na hizi chaguzi zinazotokea, tunataka tume hii ijiuzuru. Narudia na nitarudia, tume hii ijiuzuru ili tupate tume huru itakayoweza kuhakikisha ya kwamba chaguzi hizi zinakuwa huru na haki na sio kubadilisha chaguzi ndani ya vituo vya kupigia kura. Ngome ya wanawake tunasema ya kwamba sio kila kiongozi wa wanawake ni mkombozi wa wanawake. Hivi karibuni nyie mmeshuhudia hata katika Wizara ya Afya kupitia mabadiliko ya bima ya afya kwa vipimo na huduma mbalimbali ambazo zimewekwa, zimeondolewa kwenye vitita hivi vipya, na anayeangamia na kuumia ni mwanamke, na aliyetuangusha kwenye wizara hii naye ni mwanamke. Hivyo basi tunapata viongozi wabovu kwa sababu ya uchaguzi mbovu. Tume ijiuzuru, tupate tume huru itakayosimamia chaguzi huru ili tupate viongozi wazuri watakaotupeleka kwenye hatima ya Watanzania. Juzi nimemsikia mwenyekiti wa wanawake Mama Mary Chitanda amesema kwamba Mama Samia hatakumbukwa kwa katiba mpya. Kwenye hili Mama Mary Chitanda amejiongoza vibaya. Amesahau kupitia katiba ndio ambayo inaongoza utungaji wa sera zote za Tanzania. Tunapokwenda kupata nguvu ya kiuchumi inatokana na katiba. Tunapokuwa na uchumi mbovu inatokana na katiba mbovu. Tunapokuwa na hospitali zisizokuwa na vifaa vya matibabu inatokana na katiba mbovu. Utungaji wa katiba mbovu ndio unaosababisha leo tuna madhira makubwa kwenye hospitali zetu. Utungaji wa katiba mbovu ndio unasababisha leo tuna matatizo makubwa ya kiuchumi kwa wanawake na kubakia wanawake hawa kuitwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawawezi kujikwamua kiuchumi. Wanawake ndio wanaosomesha watoto. Wanawake ndio wanatibia watoto. Wanawake ndio wanakutana na changamoto nyingi za kiuchumi. Katiba ndiyo jawabu. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, mama yangu Mary Chitanda, umejiongoza vibaya kwa hili kusema kwamba Mama Samia hatakumbukwa kwa katiba. Na mimi nimuombe Mama Samia, hawa watu ambao wanafanya praise and worship kwa ajili ya kuhakikisha yeye anajisikia vizuri, wanamuharibia na wala hawamtendei haki. Wanapaswa kumwambia ukweli ili kumsaidia, kwa sababu hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanaofanya uhuni kwenye hizi chaguzi wanachaguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naye anaonekana ni sehemu ya kushiriki, kama hawezi kuwakanya wasaidizi wake kwa yale ambayo wanayafanya kwenye chaguzi mbalimbali na kuumiza watu mbalimbali, maana yake naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anashiriki. Leo kina mama walioumizwa na kupigwa vibaya, ambako tunaamini kwamba mwanamke mwenzetu ndio kiongozi, anaweza akawa kiongozi mkombozi. Sasa kama kuna wanawake wanaumia na hakuna kauli yoyote inayotoka kwa kiongozi mkubwa wa nchi hii, haya ni mambo yanayoumiza sana na kusikitisha. Na ndio maana anasema sio kila kiongozi wa wanawake ni mkombozi wa wanawake. Sisi ACT Wazalendo, kwa kutambua unyeti wa jambo hili, tume ya uchaguzi ijiuzuru, na wakati huo tume ya taifa ya uchaguzi kama itagoma kujiuzuru, wanawake tunakuja na kampeni maalum kupitia makongamano, kupitia mikutano ya hadhara. Tutasimama na kusema mchana na usiku kuhakikisha tume inajiuzuru ili ipatikane tume mpya ambayo itaundwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya taifa, ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyopelekwa bungeni na kupitishwa, na ili tume mpya iweze kupatikana. Hivyo wanawake wa Tanzania wa ACT Wazalendo na wale ambao hawako ACT Wazalendo na wale wanawake ambao wanasemea makundi mbalimbali ya wanawake, tujiunge kwa pamoja kupaza sauti zetu kuhakikisha ya kwamba Tume hii inajiuzuru ili tupate tume huru tunapoelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tusipopata tume iliyo huru, tafsiri yake tunakwenda kutengeneza viongozi wabovu.